Naam, niwatakie tu kwamba wote heri ya siku hii ya tarehe 2 ya mwezi wa sita 2026, ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Baraka 16 kupitia Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Maafisa wa ngazi za juu za FARDC, ikiwemo alikuwa mkuu wa majeshi chef d'etat major general Christian Tshiwewe Songesha pamoja na John Numbi na maafisa wengine wanasubiriwa kuweza kufikishwa mahakamani kwa lengo la kwenda kujibu mashtaka ambayo yanawahusu. Hadi sasa hivi hawa watu wako ndani ya gereza. Mauaji yaliyofanyika Beni yanapelekea raia, vijana pamoja na watu wa mashirika mbalimbali kuhitaji tarehe 3, yani kesho, kuweza kufanya maandamano ya kupinga mauaji yale ambayo yamefanyika Beni. Serikali inakataa maandamano hayo tarehe 3 kwa sababu yanaendana na maandamano ambayo upinzani wanasema watafanya mgomo baridi wa kutokukubaliana na mabadiliko ya sheria kwa ajili ya upigaji wa kura ya maoni ambayo itapelekea mabadiliko ya katiba. Nafikiri hapo kuna vitu muhimu ambavyo tutakwenda kuvijadili. Ya, kuna pia mapigano ambayo yamefanyika sehemu mbalimbali maeneo ya Walikale, pia maeneo ya Masisi na hata pia serikali ya Kigali kupitia msemaji waziri wa mambo ya nje Olivier umeweza kukataa katu katu swala la jeshi la Rwanda kuweza kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakisema wataondoka mpaka FDLR iwe imemalizika kabisa. Sasa hapa kuna vitu vitatu na hivi vitu vitatu tumekuwa tukiviongelea mara kwa mara, lakini inaonekana kwamba Rwanda iko inafanya kitu na contraire yake. Inasema kwamba itafanya hivi, baadaye inafanya hivi, kwamba tuko hapa kwa ajili ya hivi, baadaye kinachoonekana ni kitu kingine. So haya mambo tutayajadili kwa pamoja ili tuweze kupata kile ambacho kiko kinaendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia nikukumbushe kwamba usikose kutembelea Mwangaza TV, sababu pia utakutana na mambo mengine mengi yote ambayo yako yanaendelea kutoka DRC. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Haya bwana, tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Kinshasa kabla ya kuingia huku kwenye uwanja wa mapigano, vilevile kuzungumzia suala la Rwanda kukataa kuweza kutoa majeshi yake maeneo ya Rubaya, huku akiwa pia wanahitaji kunufaika na madini kutoka Rubaya. Haute Cour Militaire ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahakama kuu ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kuweza kufungua milango yake kwa mara nyingine tarehe 4 za mwezi huu wa sita, yani kesho kutwa, ambako itakuwa ni majira ya saa 3 za asubuhi ambako kutazungumzika kuhusiana na masuala ya viongozi wa ngazi za juu wa jeshi la FARDC ambao mpaka sasa hivi wako kwenye rumande kutokana na makosa mbalimbali ya usaliti. Hapa tunazungumzia chef d'etat major general wa forces armees ya FARDC, General Christian Tshiwewe Songesha, kutokana na taarifa iliyotolewa na mahakama kuu ya kijeshi, ambao watahusika ni takriban maafisa 10 ndio watafikishwa mahakamani hiyo tarehe 4 za mwezi huu wa sita 2026. Katika hao maafisa 10 kuna Kuna majenerali kama vile John Numbi, Banza Ntambo, kuna Maurice Nyembo Kufi, kuna Chinyabuma Kamukinde, kuna John Ngoi wa Kabila, pia kuna John Sangwa Mohamed na pia maafisa wengine ambao majina yao hayakutajwa hapa. Maafisa hao wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashikiliwa na sheria kwa makosa mbalimbali. Mmoja kati ya makosa ni kushirikiana usaliti na pia kuunga mkono ugaidi na pia kufanya makosa ya tuseme kuharibu utaratibu wa kijeshi, konsinyi za kijeshi, kwamba jeshi linataka mtu kufanya hivi, wao wanafanya tofauti na jinsi jeshi linavyotakiwa lifanyike, na wote hao wanasubiriwa hiyo tarehe 4. Utafahamu mpaka sasa hivi tokea wawekwe ndani, kuna mmoja tayari wana mwaka mzima wako ndani, wengine wana miaka 2, wengine wana miezi, na hawa wote waliweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kutokana na haya makosa ambayo yametajwa hapa. Utafahamu pia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi hiki cha vita maafisa wengi zaidi ya maafisa 35 wameweza kukamatwa na hivyo kuweza kuwekwa rumande kwa makosa haya haya. Kuna wengine pia ambao walikuwa wanaiba mpaka chakula cha wanajeshi, wanakipeleka kwenda kuuza chakula cha wanajeshi, hawatakifikisha kwa wanajeshi, nguo, mishahara, posho za wanajeshi, na hao wote hivyo wataweza kufikishwa mahakamani. Lakini kwa nini John Numbi anatarajiwa kuweza kesi yake kusomewa? Nafikiri John Numbi yeye hakuweza kukamatwa, hayupo rumande, ila alikimbilia iko swate wanasema nchi jirani tu ambako anajichimbia anajificha, lakini kesi yake haswa itatokana na kifo cha Floribert Chebeya ambaye alikuwa ni mwanaharakati pamoja na dereva wake Bazana, kwa sababu John Numbi alikuwa inspector wa polisi kipindi hicho, na kuna vitu ambavyo yeye iko inasemekana c'est entre guillemets kwamba John Numbi ndiye aliyeordonne kifo cha Floribert Chebeya. A partir ya John Numbi tutajua auteur haswa ama commanditaire haswa wa ile meurtre ni nani. Taarifa ziko zinakuja nyingi zinasema Joseph Kabila alihusika katika mauaji ya Floribert Chebeya. Floribert Chebeya alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwanaharakati wa shirika la kiraia La Voix des Sans Voix, La Voix des Sans Voix, sauti ya waliosauliwa, sauti ya wanyonge, sauti ya wasiokuwa na sauti. Kwa hiyo alikuwa anatumia nafasi hiyo kuweza kudenonse makosa yenye yako yanafanyika, mambo mabaya ambayo yako yanafanyika, na hiyo kiliweza kuwagêner sana ba autorité kipindi hicho na kusababisha mauaji yake. Kwa hiyo tunasubiria hiyo tarehe 4 tusikie nini ambacho kitatokea. Hapa juzi juzi kesi ya Yave iliweza kusikika na ushahidi ulitoka. Hawa wote maafisa wote makosa ni yale yale tu, kushirikiana na adui, kula rushwa na adui, mipango ya kuiangusha serikali, na wenye wako ndani ya serikali, maafisa ambao wanatumika ndani ya nchi wale wale pia ndo wanashirikiana na adui. Usaliti uko kwenye level moja kubwa kiasi kwamba unaweza kujiuliza tuko na viongozi wa jeshi wa aina gani, lakini usipate majibu. Swala la mapigano jimboni Kivu ya Kaskazini ni kwamba Walikale pamoja na Rubaya mapigano bado yako yanaendelea. Sasa hivi Kivu ya Kusini kuelekea Nzibira, wazalendo wapo pembezoni mwa mto ambao unagawa Nzibira, ikiwa ni takriban kilomita 10 hivi kuweza kuingia ndani ya Nzibira, na ukizingatia hivyo vijiji vingi ambavyo vinazunguka Nzibira tayari vimekwisha kuingia mu mikono ya wazalendo na lengo lao ni kusonga mbele ili kuweza kuingia ndani ya Nzibira yenyewe. Kitendo hicho pia kimewafanya wananchi kuishi maporini huku wakihofia usalama wao. Unajua, kwenye kipindi kama hichi kigumu ni lazima kuweza kuwa na precaution, lazima usiku prevenir mambo. Hauwezi kufanya vitu kwa kuprecipite kwa sababu kwenye kuko vita obviously mambo mengi yanatokeaga na wananchi ndio wanakuwaga wako wa victime sana. Kwa hiyo wananchi wamejificha maporini huku mapigano yakizidi kupamba moto, lakini ushindi uko unaelekea kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wako nyuma na wazalendo ambao wako mbele. Haya, huko Walikale majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo mapigano yalifanyika na hivyo kuweza kufanya FARDC na wazalendo kuzidi kuconsolide maposition na vilevile kuwatia hasara M23. Mapigano hayo ambayo yalianza tokea mapema tu Jumapili iliyopita asubuhi na kuja kuamkia pia Jumatatu, lakini licha ya yote bado tu wananchi wameendelea kujitafuta jinsi ya kuweza kuepukana na mapigano hayo, zaidi maeneo ya Buhimba pamoja na Kibati. Mapigano yanaendelea licha ya uwepo wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya FARDC pamoja na M23. Utafahamu tu kwamba kwa upande wa wazalendo wao wanakuambia hawana masuala ya CCLF. Kwa hiyo kinachofanyika ni moto juu ya moto. Sasa hivi maeneo ya Buhimba pamoja na Kibati hali inaanza kurudia kwa leo hii, lakini juzi na jana mambo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo tunasubiria kuweza kupata taarifa kamili na zitakujia hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Seneto pamoja na East Africa, na vilevile unafuata kupitia Mutul FM maeneo ya Shabunda. Nichukue nafasi hii ni toe big up sana kwa Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Aiba Mashaka Yamba, Dedode Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Fez da Letesha da Asha da Arwen na Kiss Kandeke, Asimwe Baguma Samuel ya Hussein kutoka Dar es Salaam na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko maeneo ya Afrika ya Kusini. Kuna jambo muhimu na hili jambo inatakiwa pia tuweze kulizungumzia. Wote tunajua kwamba kesho tarehe 3 macho yote yako Kinshasa. Tunasubiria kuona nini ambacho kitafanyika, maandamano ambayo yanaandaliwa, vile morte ambayo inaandaliwa na opposition. Je, itafanyika? Je, itazaa matunda? Ndo macho yanaelekea kule. Sasa mauaji ambayo yalifanyika Beni yanabadilisha muonekano, yanataka kuegemea kama kwenda kwenye haya maandamano. Sikatai kusema kwamba Beni kumefanyika mauaji ya ADF Nalu, wamewaua watu na wameua watu quartier Ngabi ambayo Ngadi ambayo iko karibu kabisa na gouvernorat. Mpaka ya ADF Nalu afikie kufanya mauaji quartier iko pembeni na gouvernorat, kwa sababu arme iko wapi? Tunasikia conseil urbain ya jeunesse ya Beni na wenyewe pia wanakubali kuandamana. Hapa kuko vitu viwili, tunaweza kuandamana juu ya kuréclamer justice, mais hatuandamani juu ya no ya kukataa nini, ya kukataa changement ya constitution ama kukataa nini referendum. Sasa wanataka waitumikishe hii mauaji, hii massacre yenye ilitokea kuiprofiter, na ndo hapa pia watu wanaweza kuréfléchir mara mbili. Eske haiko kwamba walitumia nafasi hii juu ya kuamsha hisia za watu, surtout maparti zenye ziko occupées na gouvernement, zenye ziko contrôlées na gouvernement, kwamba bana créer problème kisha banatengeneza structure yabo ma société civile. Tunajua kuko mazimo ya ma société civile zenye ziko ma opposition ziko na valide ma opposition, bakipewa tuka $2000, 5000, Mumanifeste hivi na déjà bana organiser marche. Eske hawezi kuwa haya mauaji ilifanyika kwa intention ya ADF wao juu wanafanya hivi kila siku, kisha opposition inaprofite hii occasion kuintoxiquer ma mouvement citoyen ziweze kurevendiquer justice, ça va. Lakini ulisikia kwenye taarifa zetu za asubuhi mwanamama anasema kwamba eske changement ya constitution ndo itamaliza hii mauaji. Anasahau kwamba hii constitution wenye wako na uwana wako protégé ndani ya hii constitution, juu mwenye iko na sponsoriser wale ndo wenye balisigner hii constitution. Eske unakumbuka hiyo? Uko na hiyo idée? Sasa hii manifestation isigeuke kuja kuwa tena machungu kwa kupoteza maisha za watu wengine wenye watakufa bure bila kuwa na hatia, kwa sababu ya kujaribu kuvuka mipaka yenye haistahili kuvukwa. Kamata hivi, tunajua kwamba siku zote tunafanyaga watu wakiuliwa kimakosa, raia wanasimamaga barabarani, wanaandamana, wanaréclamer juu ya mauaji. Hatutaki mauaji, tunachoka, tuna hivi na hivi, sawa. Lakini kitendo cha kusema kwamba muinuke tena muungane mkono juu ya no nani no appui ku referendum juu ya changement ya constitution, kisha tena mnakamata na mauaji mnaingiza humu ndani, donc itakuja kuonekana kwamba haiko mauaji ndio yenye ilifanya muweze kufanya maandamano lakini mnaungana na opposition juu ya nini? Ya no changement ya constitution. Sasa hii hapa opposition inaprofite hii occasion mu niveau ya Beni, tuelewane, inaprofite hii occasion ku niveau ya Beni gisi population iko na hasira ya mauaji. Sasa baorganiser hii vile marche. Kwa nini msinge iorganiser jana lundi ama leo mardi? Kwa sababu mauaji ilifanyika dimanche. Sawa bwana, mauaji ilifanyika dimanche. Kwa nini lundi msingefanya ville morte ama msingefanya manifestation lundi? Kwa nini iende mercredi, siku yenye opposition nayo inasema ville morte? Déjà hapa mtajiingiza mproblème na nafikiri tunasikika vizuri Beni. Beni mnatusikia vizuri sana. Yeyote mwenye anajua ke iko conscient, haiko motivé na manipulation, haiko motivé na bapoliticien, asiende mwiyo marche ya kesho. Unaona, asiende mwiyo marche ya kesho kwa sababu haina faida kwetu. Ni marche yenye basha déjà ipolitisé. Ilitakiwa ikuwe ya kuomba justice, ya kuomba sécurité, ya kuomba prise en charge, lakini banaigeuza sasa inakuwa ya no changement ya constitution. Donc haitakuwa tena na faida. Kenye kitatokea sasa hapo ni magaz, itakuwa ni macoups de feu, benye batapoteza, benye bataumia, ya risque hata watu pia kupoteza maisha, sababu mtaingia mu vitu vyenye binaenda à l'encontre na vyenye vilitakiwa vifanyike. Bon, ni juste tu mapendekezo yangu na usi kujaribu kufungua watu macho, kwa sababu wanasiasa wanatumiaga mbinu nyingi kupotosha raia, na hii ni moja kati ya njia ambayo wako wanataka kuwapotosheni nyinyi. Sasa nilianza kusikiza hizi taarifa za Beni, nafuatilia gisi Beni ziko zinaendelea, na gundua kwamba déjà kushakuwa mkono wa kujaribu kuintoxiquer population waingie mu manifestation, haiko juu ya kuréclamer droit, bali inakuwa sasa ya no changement ya constitution. So hiyo ni kosa kubwa sana, na tunaenda kinyume na mipangilio ambayo ilikuwa ipo inapangiliwa. So nafikiri ndugu zangu, tujifunze kuwa na tofautisha vitu, siasa na mambo mengine tusiyaweki kwa pamoja. Kama ni siasa, tuachie wanasiasa wapambane na wenzao. Sisi ni raia, wenyewe waliuliwa pale sio wanasiasa, waliua ndo raia simple. Nzunzu Mangese haiko mwanasiasa, ni raia simple. Mimi nilipenda mzalendo mwenye alisema Beni inabidi vijana mjiunge na wazalendo. Kwa nini vijana ni wa Beni amjiunge na wazalendo? Idée nyingine yenye nilipenda na nilizungumza hapo Ni ile idée ya nini ya rondo, tukuwe tunalala rondo juu kama mkila quartier muko babiana benye biko wanalala rondo busiku, biko nazunguruka, bakiona mtu suspect mwizi au ni FARDC au ni nani, kamata ile itamaliza ile hiyo insécurité yenye iko kule. Na Uvira pia ilikuwa iko, Uvira ilikuwa iko, unaona. Lakini sasa vijana waliamka kwanza lala rondo, ilipungua, na mpaka saizi Uvira huko nasikia watu wanalala au utasikia watu waliingiliwa usiku, sijui wakaibiwa wakauliwa, hakuna. Lakini kule ni watu wenye wako mule mule ndani ya miji yenu, ni watu wenye wako mule mule ndani ya Beni, kwa sababu hii alerte ilitolewaga depuis il y a 5 jours, 5 à une semaine passée. Walisemaga kituko mubeni na tuko tuna prepare attaque moja itafanyika Beni. Tena venons voir inafanyika pembeni na residence ya gouvernorat. Uone kama ni kitu kenye tunasema d'une façon kwa nyingine kwamba il paraît qu'il y a quelques éléments ba FARDC mais biko au courant même UPDF. Et alors unafanya nini? Biko deja manipulé. Nishawambia hiyo makundi ma ADF, makundi gani? Ni makundi yenye iko na batu mu politiki ya Congo. Biko Kinshasa. Ni watu wenye wanawaambia ili muendelee kusikika ilifaa mfanye hivi. Sababu kama amkufanya hivyo hamtasikika. Mesa mnafanya mauaji ndio senye watu watabasikia na ndio pia biko wanapata power baada ya kufanya ile action. Sasa nini kwa wananchi wanatakiwa wafanye? Wananchi wasidependre tena na kulialia. Muda wa kulialia ushapita, tutalialia mpaka siku gani? Ni wakati sasa sisi wenyewe tuchukue sasa majukumu mikononi, tusimame bajene, tusimame tufanye rondo, tuko tunalala macho usiku, kila quartier, kila avenue, bajene baine batano mkila avenue mu quartier nzima. Mnachanga kama itakuwa ni 20, mko mnazunguka mu quartier yenu, bai quartier na bai quartier, kila watu mu quartier yao, kupanda shuka usiku mzima, na hii mambo haitatokea. Nitawafundisha kitu kimoja kenye mnafanya. Mnafanya hii ni sécurité yenye iko sécurité ya quartier. Mukila quartier mnakuwa mnakongola kila semaine, kila nyumba 1000 francs 1000 francs. Ile inakuwa inawasaidia kuwa nanunua kahawa usiku, kahawa pia mnanunua matorshi, mapile na rungu, zile fimbo zile rungu zile mnakuwa mko mnatembea nazo usiku. No. Sasa mtafanya hii initiative ya makartier, hakuna chef d'avenue mwenye atakataa, hata autorité locale hata kataa, na kikataa ndo mnafasa manifestation yenye iko ya nguvu kwamba batu yote ya Beni, batu yote ya Nord Kivu banaandamana, banafanya manifestation kwamba sécurité, polisi inashindwa kusécuriser raia, FARDC inashindwa kusécuriser raia, UPDF inashindwa kusécuriser raia. Sasa sisi wenyewe raia hatuta tena wapa macho, tunataka anza kujisécuriser sisi wenyewe. Voilà njia zenye tutatumia. Tunaanza kuwa tunalala rondo. Rondo yetu iko hai. Morondo yetu si amna bagarçons babandits, amna bagarçons benye biko na influence politique yote. Tunakamata bagarçons benye biko apolitique, bali ndio tunatumika nabo. Juu mukitia ba politicien pia influence politicienne inaweza ingia kuintoxiquer watu juu ya kuharibu mifumo ambayo iko déjà établie. Unajua wivu, chuki, tribalisme wenyewe waliletaga umu Mukongo ni bapoliticien. Bapoliticien ndo waletaga tribalisme na chuki mu batu. Huko politicien wa huyu na huyu wa huyu wa huyu hata ongea na huyu wa huku, na ukute wote ni familia moja, nyumba moja, wanakula sahani moja, lakini huyu anavote A, huyu anavote B. Ukimsema A vibaya wa B, we naye abiendani. Unaona, politiki ndio ilitugawa. Sasa tukifanya hivyo itasaidia kuleta sécurité mu Nord Kivu pamoja na mu Ituri. Hebu jaribu kutumieni hii idée mimi nawapatia Itasaidia kuleta sécurité, lakini kusema sema kesho twende tuandamane juu ya no changement ya constitution, sikushauri kesho utoke, kwa sababu hiyo manifestation ya kesho haiko tena juu ya kudéclarer amani na droit, bali banataka sasa kuichanger iingie mu manifestation ya ba opposants. Tuishie hapo, tukutana ni majira ya saa 9.